Naam, mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi cha uchambuzi wa siasa ambapo jukumu letu sisi ni kuhakikisha ya kwamba unapata habari zote na zilizofanyiwa upembuzi yakinifu kabisa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, magazeti, radio na TV. Karibu sana, na leo mezani tunayo habari ya mkuuwamajeshi kuweza kuingia kati na kutoa tamko kuhusiana na ishu ya Paul Makonda kutokukamatwa na kuhukumiwa wakati mwenzake tayari ameshahukumiwa, na ukizingatia wote walikuwa na makosa sawa. Na kwa mujibu wa Mange Kimambi, inasemekana ya kwamba Paul Makonda ndiye aliyekuwa na makosa makubwa sana kuliko Ole Lengai Sabaya. Kwa hiyo kwa maana hiyo utagundua ya kwamba mkuuwamajeshi ameitumia nafasi hiyo kisomi sana kuweza kuzitaka mamlaka husika ziweze kushughulikia swala la Paul Makonda kuweza kukamatwa na si vinginevyo. Sasa turudi kwako mtaalamu wetu, hii ishu ya mkuuwamajeshi kuweza kumzungumzia Paul Makonda unaizungumziaje?
Na naweza nikaizungumzia kwa namna fulani kwamba kuhusiana na mkuuwamajeshi kuingilia kati swala la Paul Makonda ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza ameonyesha jambo la muhimu kwa sababu yani yeye ameonyesha kuwa yeye ni kiongozi bora. Tumeelewana? Sasa kiongozi bora ni yule ambaye anajaribu kuangalia abagui jambo lolote. Unaona? Kiongozi bora huyo ajaribu kubagua jambo lolote. Kama mtu umetenda mabaya, lazima unaangalia kwamba huyu katenda baya, huyu katenda mema, sio unabagua. Kwa hiyo alichokifanya Mheshimiwa mkuuwamajeshi ni swala la kuigwa, kwa sababu kwanza yeye anaonyesha kwamba ni jasiri. Unaona, ni jasiri. Kwa hiyo sasa mfano naweza nikasema kwamba kuna viongozi wengine ambao wenyewe hawawezi kuzungumzia swala hili. Umeona? Kwa sababu wao wanajua kwamba wanapokuwa kwenye madaraka wanajua kwamba wao wako sahihi muda wote, lakini kumbe hawapo sahihi. Umeona? Kwa mambo ambao wanayafanya. Sasa kulingana na mambo yanavyoendelea yakiwemo ya Sabaya, mpaka leo mkuuwamajeshi anaingilia kati kuhusiana na hili swala la Paul Makonda. Sasa tunatakiwa tuangalie viongozi kwa viongozi wengine. Endapo mtu anapotenda maovu ambayo sio matakwa ya hii nchi au wananchi wa Tanzania, tunatakiwa tukemee, si kunyamazia uovu.
Ya wananchi.
Maana tunatakiwa kuhimiza mema na kwa watu wote. Unaona? Sasa swala la Paul Makonda kutakwa kukamatwa na kupelekwa kwenye vyombo vya dola, na lenyewe naweza nikalizungumzia kwamba Paul Makonda yeye kama yeye kuna mambo ambayo aliyafanya ambayo yalikuwa sio. Naona? Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanamtetea na kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kufanyaje kuweka mlinganyo sawa ambao kwamba Kutokana na yale yote ambayo aliyafanya DC wa Hai Lengai Sabaya na aliyoyafanya Paul Makonda, yote ni sawa. Tumeelewana? Kwa hiyo je, inakuweje DC aliyekuwa wa Hai na aliyekuwa
Mkuu wa mkoa.
mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutokamatwa ni kwa nini? Sasa kuna baadhi ya viongozi hawalisemei hili swala sana, wakijua kwamba na wenyewe wanaweza na wenyewe wakaja siku moja wakawa kama hawa, kwa sababu wanajua kwamba wanafanya wanapiga madili kule. Sasa wanapopiga madili wanafikiria kwamba wenyewe labda ipo siku na wenyewe wataachwa. Kwa sasa hivi kwa hii hali inavyoendelea, kwamba wananchi na wenyewe wanatazama, wanaona. Kwa hiyo inachagiza ile hali ambao wananchi wanazungumza, wanachagiza kuwa na mtazamo fulani ambao kila mmoja ambao ni kiongozi anatakiwa afanye kazi yake kwa kujituma, na bila kuangalia au kuangalia faida.
Hapa hivi nina swali kidogo kwamba kwa nini ishu ya Sabaya wameichukulia serious sana kuliko ya Makonda, na ukizingatia Makonda alikuwa mkosefu zaidi, yani mara 100 ya Sabaya. Kwa nini Makonda yani hawajamchukulia uzito sana?
Mimi naweza nikasema kwamba ili swala limekuwa serious, limekuwa serious ili kuonyesha mfano kwa kila mmoja kwamba hata kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya vitu vile ambavyo alikuwa anavifanya DC wa Hai, ili na yeye endapo atapata dhamana ya kupata uongozi wowote,
Asije akajikuta anafanya vitu vya ovyo.
asija iwe mfano wa kuigwa. Kwa hiyo imeonyeshwa mfano kwa DC wa aliyekuwa DC wa Hai ili na wengine
Wajifunze.
wajifunze kutokana na makosa ambayo ameyafanya.
Kwa hivyo tutegemee kuona kwamba Paul Makonda anachukuliwa hatua za kisheria.
Na yes, yani tutegemee hivyo kwamba anaweza akachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu na yeye ni wale wale miongoni mwa wakina Sabaya. Na usije ukashangaa wanaibuka wengine, unaona? Wanaibuka wengine, anakuja mmoja baada ya mwingine, ametoka Sabaya, kesho Makonda, atakuja mwingine, hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni ile hali ya kuonyesha kwamba hakuna ubaguzi wowote.
Ni kweli, ni kweli.
Hakuna ubaguzi wowote. Kila lazima nani, kila kitu kitendewe haki.
Ni kweli.
Tumeelewana?
Okay, na mtazamaji, hapa ni katika mwendelezo wa kipindi cha uchambuzi wa siasa, na tuwashukuru sana kwa kuendelea kukaa karibu nasi na kutusupport na kutuunga mkono, lakini pia kwa wale ambao wamechukua muda wao na kusubscribe YouTube channel yetu, asanteni sana. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuwepo katika channel hii na hauja subscribe, basi hakikisha kwamba una subscribe na kuwasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili kuweza kujihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapopanda hapa Bisan Online Media.